Hello guys, karibuni kwenye channel ya watu wawili tofauti.
Hello guys, hope you are keeping well. I'm Noela here. Welcome to Noela TV.
Hello guys, welcome to our channel and make sure you subscribe to Noela's channel. You like her video, then you can share if possible.
Yes, leo tuko na mgeni anaitwa Nael, si mgeni sana, ni mgeni kwenyu mara ya pili amekuja hapa, lakini kwetu sio mgeni. Tumekuwa tukiongea naye wakati hakuwa nchini Kenya na wakati amefika Kenya tukampokea, na bado tunaendelea kusonga naye. Pia kuna channel yake, muendelee kusubscribe kwa channel yake, mlike na mcomment, ako na mambo mazuri sana ya kuambia.
Na wakumbushe bado ni yule mwenye ambao tulikunywa maziwa yake
Yeah.
Na ni yule Ni wakati wa kipindi alinunua maziwa.
wakati wa kipindi.
Alinunua maziwa na nyama kwangu sana. Lakini malaika wa Kalenjin alikuwa amemtuma leo watoto wa Kale hapo. Hapo amepoteza sana, lakini venye alikuja kundoi kitu ilikuwa uongo. Akakasirika, lakini baadaye akanisamea na tukakuwa marafiki. Karibu Noel.
Asante sana. Hebu niwasalimie officially sasa kwa video. Mama Cha. Asante sana. So guys, last time mnavyokumbuka nilishoot video nikisema like I have good friends. Nilikuja nikatembelea kina Mama Gift na Kamacha and we had good conversation, tulienjoy, tulifurahi pamoja. Na leo nimeamua kabisa nikuje niwatembelee kwa business yao kwenye wanafanyia hustle. Nakumbuka nikiwaambia wamama ni wamama wa kujituma na wamama wa kutaka kuona at least wanafaulu katika maisha.
Amen.
So leo nimesema wacha niwatembelee, nione biashara yao vile inaenda, nione vile wanajiendeleza kama wamama. Juu najua kutokana na hii biashara watoto wao wanasoma, kutokana na hii biashara wanalipa bills za nyumba hapa na pale, wanajitegemea kama wamama.
Yes.
Yeah.
So mi nimefurahi leo kwa meet Kamacha na Mama Gift. Ningependa tu muelezee watu wangu na watu wenu like hii biashara ni nini iliwafanya mkaona kabisa tunataka tuanzishe hii biashara?
Hii biashara tulianzisha, tulikutana na Kamacha watoto wetu wakiwa wadogo. Mimi nilikuwa na mimba ya first born yake na alikuwa amebeba kake kakiwa kadogo. Pale ile kali ya kutana tulikuwa na kachama, tulikuwa tunatoa kambao kila Sunday. Tunatoa mbao. Sasa siku moja tukasema Kamacha alikuwa na freezer. Mimi nilikuwa na fridge lakini alikuwa na freezer, juu alikuwa na butchery. Nikamwambia na tunaweza weka tu ice hapa kwa tu vikombe, kwa tu tabla tu tukwanga tufupi.
Yeah.
So hizo hapa ikuwe ice. Kamacha akaniambia wacha hivyo. Kwetu mimi nimelelewa na hii kazi ya ice. Na kazi ya ice ni mzuri Mama Gift. Wakati alikuwa ananiita Nduko, sikuwa nimezaa Gift. Sasa tukaanza hapo, ndio tulianza na Kamacha wangu, tukatengeneza uto tu juice kwa tumikebe, tunaweka tu vijiti, tunadungilia juice.
Yeah. Alafu utang'oa.
Alafu ikishika tunang'oa.
Unang'oa.
Tunaweka kwa container, tunazungusha tukiuza. Na hivyo hivyo ndio ndoto yetu ikang'aa mpaka tukanunua mpaka mamashini.
Wow.
Yes.
Kamacha, unaweza changia?
Sina jambo la kuchangia. Unajua wakati mtu uko na maono la kitu, mi ningeambia sana mtu ukiwa na maono, akisha hiyo maono isiende bure, ujaribu kuifuatilia sana. Maybe kuna biashara mtu huwa anatamani. Juu mimi hili biashara nimelelewa nayo kutoka nyumbani. By the way, mimi nimelelewa kwa familia ya watoto 9 na hii ndio biashara yenye ambayo imetulea. So wakati nilikutana na mwenye zangu venye ameelezea, hata mimi nilimwambia tu tuko na freezer, tuko na fridge, tunaweza koroga tu hata kama ni juice cola, tuwekange tu kwa tumkebe.
Okay.
Wakati tulikuwa tunakoroga tu juice cola na maji tu, hatukuwa tunatumia size ma chemicals za nini za ice. So tukaanzanga hivyo tu, tunafika saa 6 namwambia tunabeba tunaenda kwa mashule. So tulikuwa tunaona tu tukibeba tu hivi, tunabeba vitu kama za 1,000 moja kila mmoja. Tunaenda tuna time saa tunatoka kwa hapa saa 6, kitambo ifika saa 7 tuko kwa shule fulani. So tukikaa pale tunaona watoto wanakula within 30 minutes tumeuza hizo vitu, tumefanya nini?
Zimeisha.
Tumemaliza. Saa zingine mimi namwacha hapo, nakimbia mbio, nakuja nachukua zingine, nafanya nini?
Yeah, narudi.
Napeleka. Sasa ndio ikafika wakati nikamwambia hapana. So naona tuko na pesa, tulikuwa tunatoanga chama ilikuwanga ya mbao. Kutoka hapo sasa watu walikuwa wakitoa 20 bob, sasa tunatoa chama.
Ya mbao tu.
Yeah. Sasa watu walikuwa wakitoa 20 bob mwishowe, sasa tukaanza kutoa 100.
Kutoka mahali.
Sasa tumeingia majina tano.
Tano.
Kutoka kwa jina tano tukaingia sasa tukawaachia chama yao ya mbao. Sasa mimi nikamwambia Mama Gift tutafute chama ya watu wenye ambao tutakuwa tunatoa 500 every Saturday.
So tukapata chama ya mama wengine walikuwa 10, tukaanza kutoa 500 500.
Mm.
Mimi yeah.
Yaani hapo mkakua kiasi.
Sasa mimi nikamwambia mimi nitakuwa naingia majina mawili na wao watakuwa naingia majina ngapi?
Mm.
Mbili. Kwa hivyo hiyo ni 1000.
Mm.
Sasa 1000, kumbuka tuko wamama 10.
10. Mm.
Sasa ilikuwa mtu akifikiwa hiyo ni ngiri 5 kwa jina moja.
5. Yeah.
So ukifikiwa majina mawili sio uko na ngiri 10.
10. Yeah, kwa wiki.
Tukaanza tu hivyo, ikafika sasa kazi ikawa sasa mashule watu tunakoroga saa zingine maziwa tupu, tunaweka sukari ndani, tunaikoroga.
Mm.
Tunatafuta ka taste kama ka vanilla, tunaweka ndani sasa. Sasa mtoto akilamba anasikia na taste ni maziwa alafu iko na ka taste kengine, ama tunachukua drinking chocolate tunachanganya ndani, mtoto akilamba hiyo kakitu anasikia
Vanilla. Mhm.
Unafurahia sana.
yani kako na katesti kengine kenye sio ka kawaida.
Vizuri. Mm.
Ai, Mama Gift akaniambia Mkamacha, na naona mbona hizi vitu watoto wanapenda sana. Nikamwambia sasa tufanye hivi, tutafute wamama wenye hawana kazi, tununue boxi zingine mbili.
Mhm. Mm.
So tukaanza kupea mama wa kule, kukuja mama watatu na mwanamume mmoja, tukawapea box, tukawekea kila siku za 1000 moja.
Mm. Mhm.
Na mimi nikamwambia mtu akitoka kazi kama amemaliza tukawa tunampea 200 200.
200.
Na wakati huo 200 ilikuwa pesa mingi kulipa 200.
Eh, I can imagine.
Halafu na mtu namwambia kuja saa 6 na saa 10 atakuwa amerudi.
Mm.
Tukaendelea hivyo.
Mm.
Tukaendelea tu hivyo kimchezo, kazi ilikuwa kubwa. Sasa tukatoka ndani ya nyumba, tulikuwa tunafanyia sasa wakati huo ndani ya manyumba.
Mm. Manyumba. Mm.
Sasa tukatoka ndani ya nyumba. Ndio sasa Mama Gift nikamwambia sasa wewe utafute nyumba tufanye nini?
Tuweke sasa business.
Tuweke kazi.
Mm.
Sasa tu sasa tumepata pesa sasa, kumbuka sasa tuko na wafanya kazi, bakileta 1000, sisi tumeleta 1000, tuko na mfanyakazi wa 4, hizo ni ngiri 4 zimeingia kwa siku, tukiongezea zetu hizo ni ngiri 6.
Yeah. Mm. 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 6. Mm.
Tunatoa 1000 tunaweka kando, tunajua hiyo ni ya chama.
Ya chama.
Alafu tunajua hizi ngiri 5 tunaficha.
Mm.
Kumbuka tuko na wazee, wakati tulikuwa na wazee wetu.
Kuna mabwana.
Na wazee wetu hawakuanga, wazee
Kabisa.
Sasa
kwa wachache walikuwa na kapesa.
Kabisa.
Sasa kaketu kapesa ketu nikakuficha.
Mhm. Yeah.
Sasa siku moja nika Google tu, nikaona hii mashine ya kutengeneza ice penye inapatikana.
Unatumia yake. Mm.
Sasa nikaanza kuuliza Mama Gift, sasa hizi ndio ziko China, tutapataje hizi vitu?
Mhm.
Sasa pale chini nikaona kuna namba ni ya Kenya. So kupiga hiyo namba nikapata ni Mkenya.
Mm. Mhm.
Akaniambia na import hizo mashini kutoka wapi? China.
China.
Lakini akaniambia body ya mashini huwa anatengenezeanga hapa ke.
Mm.
So kuna vitu zinaitwanga ice molds. Hizo molds zenye zinatengenezanga yes inakuwa na hiyo shape.
Mm.
Yaani kuna venye hii ice inatengenezwa.
Director unaweza wasongesha waone.
So maana hata ninaenda kutoa.
wacha tu ataleta.
Alete. Yeah.
So unaona
Wacha.
Yeah.
hii ni tofauti na hii.
Yeah.
Sasa kuna zile molds zinatengeneza ya hii shape na yenye inatengeneza hii shape.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia hizi zinatokanga wapi? China.
China, yeah.
Sasa nikamwambia Mama Gift utafanya hivyo, ongea na mzee wako na mimi niongee na wangu tuone kuna joto.
Mm. Hata kuna joto usirudishe. Mm.
Sasa mimi ni tukasaidiana hivyo, wazee pia wakaona yenyewe mama ako na bidii, tukasapotiwa tu kidogo kidogo.
Kidogo. Mm.
So nikaongea tu na huyu mtu mwenye mashine, hata tuliongea tu kama hakutukua anatujua, tulikuwa tunamjua, but alikuwa anatuitisha pesa mingi kwa mashini.
Yeah.
Wakati huo kutuambia 250
Ai, ilikuwa pesa
Thousand.
ilikuwa pesa mingi, na sasa hiyo sisi tumezoea kushika ngiri 10 ngira.
mingi sana. Ilikuwa billions hiyo.
Mm.
Yaani sasa ilibidi tu sisi tulikuwa tumekusanya pesa kako ketu tuko na 80.
80K peke yake.
Na mods moja ilikuwa inatoka 15,000. Bodi ya mashine alikuwa anauza 200,000 na mods moja ilikuwa inatoka ngiri 10 10.
Mhm.
So ile mashine alikuwa anatengenezea ilikuwa ya vikombe ngapi? 5. So hiyo ni 50,000. Sasa inakuja 250.
250.
Sasa tukajiuliza tutafanya aje? Mimi nikamwambia twende tu kwa huyu Walia tuongee na yeye, kama atatuamini kila siku pesa yetu tunauza, tunafanya nini?
Mm. Mm. Nampea.
Tunampea.
Mm.
Sisi tukaanza safari. Hivyo ndio tulitembea tukafika kwa huyo mtu.
Mm. Ndio mko na mashini hapa sahi.
Venye tulifika hapo tukamuongelesha na yenyewe tuliongozwa na Mungu na tukaambia Mungu tuongoze, tukafika pale. Kufika pale tukaelezea Walia, wacha tu nikwambie kama kuna watu wenye wametuinua kwa maisha yetu ni Waislamu.
Mm.
Yu Walia hakuangalia sisi ni wakafiri, hakuangalia. Wacha tu nikwambie Mungu akitaka kukubariki anatumianga mtu yoyote.
Anatumia mtu. Mm.
So huyu Walia tulienda tukamuelezea yenyewe, akaitikia shida yetu na akatuambia mama, mko na bidii.
Mm.
Sasa saa hiyo tukapewa mashine, sasa hatuna hatujui tutaibeba aje.
Mm.
Wale mwenyewe akasambia atawabebea. Twende mnionyeshe kwenye mtaweka mashini ndio mnikosa kunilipa kwenye nitawapata.
Najua.
So tukakuja tukaanza kazi.
Tukaanza kutengeneza wale wamama tulikuwa tunapea na huyu mwanaume akaanza kuona kazi imeimprove sasa, sio ile ya tumkebe.
Mm.
Sasa wakipelekea watoto shule, wakati huo tulikuwa tunafunganga za karatasi zile za bobu bobu
Mhm. Mm.
Mm.
na hizi za tumkebe tunauza shilingi 5.
Mm.
Sasa venye tulitengeneza, tulipewa mashini hata hey, wale makastoma zetu wa kwenda kuzungusha walifurahia. Juu walikuwa tukiwawekea vitu za 2,000 wakienda hivi kwa soko,
Mm.
Maisha.
within one hour amemaliza amerudi.
Inaisha. Mm.
Bali anza kutuletea watu wa kufanya nini? Wa kuzungusha.
Wakukomboa. Mm. Wakuchukua mingi.
Yeah.
Yes.
Mm.
Sasa tukawa tuko na wafanyakazi kama 20. Sasa tukakaa chini tukawa sasa sisi hatuendi.
Kazi yetu ni kutengeneza.
Nyinyi mkawa waajiri, nyinyi ni bosi sasa kama.
Hai, sisi wasa hiyo ni masonko.
Mm. Eh.
Sasa mimi kazi yangu ni kuambia Mama Gift pasua miti. Mimi naye ni kukoroga.
Koroga.
Mm. Mm.
Sasa hiyo tukaongea, niko na sister yangu ako South Africa pia anafanyaga hii kazi ya kutengeneza ice cream na ice bado na cakes.
Mm. Mhm.
So mimi niongea na yeye akanielezea, akanitumania chemical kwanza kutoka South Africa. Akanielezea venye nitazichanga. Nikakuja nikachanganya, vitu zikakuwa mzuri kabisa.
Unachanganya. Mm. Wacha nikukate kidogo. So guys, mnasikia usiassume hiyo mbao uko nayo. Kama uko na 20 bob, save it.
Mm.
Kama uko na 50 bob, save it.
Hai.
Mm.
100, save it. Unaona imewafikisha hapa penye imewafikisha, imewalelea watoto, imewalipia rent.
Enyewe ndio imetuinua. Yes.
Kama unasema unasikia video zako unasema huna bwana. So kama si hii biashara ungekuwa wapi?
Eh. Na hii biashara tulianza nikiwa nao mabwana na sahii hatuna hao, lakini bado inatulinda ya.
Sasa hiyo una inakulinda bado. So kwa katika biashara naamini pia hakukosangi challenges.
Ah.
So like katika hii biashara ni challenges gani mnapitia?
Challenge, yeah.
Tunaweza anza na Mama Gift.
Kwanza kukinyesha sisi kuisha.
Mm.
Msimu wa baridi sisi kuisha.
Kuisha. Mm.
Hizo mashini zina nyamazanga hapo.
Mm.
Halafu kama saa hii Kenya Power venye stima iko juu tunaumia sana.
Yeah, stima. Mm.
Na saa hii hakuna kazi.
Mm.
Tunaumia sana juu kazi sio hii.
Mm.
Tuko na kazi ingine ya Mama Zawadi mahali pengi.
Yeah.
Sasa mimi aliniacha hapa tukafungua ingine.
Mm.
Sasa hiyo ndio ikakuwa yake, mimi nikabaki hapa yako.
Yeah. Na hiyo ndio mzuri, yani like kila mtu ako sasa na pake.
Yes. Yes, lakini yeye juu alikuwa anashughulika sana, mimi nikaregea.
Mm.
Yeye akafungua kona kazi mara ngapi?
Yeah.
Mara mbili.
Mbili.
Yes.
Mm.
Unaona? Sasa hii challenge yenye tunapata sana sana, unapata ni hiyo ya stima na wakati wa baridi.
Mm. Yeah.
Kulipa marent inakuwa shida.
Ice inatakana kula wakati wa joto, si wa baridi.
Yes. Wakati wa baridi ni ngumu.
Sasa wakati wa baridi haiendi, stima nayo ina make inapanda juu.
Ah. Ndio hiyo imepanda sana.
Mhm. Mm.
Hizo ndio challenge tunapatanga.
Kuna challenge nyingine kama cha?
Challenge nyingine pia kwa wale watu wenye ambao wanakuja kama makastoma zetu, tunawapea mzigo, tunawaambia waende soko wauze.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakuja anatulia, maybe ana kitu ya kubebea. So inabidi tunamsaidia na box zetu abebe kula box aenda auze.
Box. Mm.
So maybe umemwekea vitu za 5,000, akienda tu hivi, sasa amekulipa 5,000, lakini kumbuka box hajakupea pesa ya nini?
Mm. Mm.
Ya box.
Ya box.
Box hiyo umenunua ni 2,500.
Mm.
Kuna zile za plastiki unaipata ni 4,000 umenunua.
Mm.
So umemwamini juu amekupea hizi ngiri 5 za ice.
Mm.
So naona tu amesema naenda kuuza narudi.
Mm.
So unapata mtu ameenda hivyo hivyo ndiye
Ameenda.
ameenda na box yako.
Yako eh.
Yaani inakuwa sasa unaanza kushindwa, sasa nitamsaidia aje?
Mm.
Amekuja amekulilia shida, umeona tu yenyewe huyu mzazi anafaa kufanya kazi apate kitu ya kula, lakini yeye ameenda amefanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Amesahau.
Amepotea. Mm.
Amesahau.
Mm.
So amepotea yani.
Yeah.
So hiyo ni challenge nyingine pia
Una face.
Tuna face, yes.
tunapatanga.
Mm.
Alafu tena challenge nyingine bado yenye tunapatanga sana sana ni wakati ambapo stima zinapotea. Sometimes unapata stima pia zinapotea.
Yeah.
Kuna wakati unapata hapa Nairobi stima zinapotea tu kighafla tu.
Yeah.
Maybe umetengeneza mali yako ya pesa mingi, umetengeneza seme kama seme Friday unatengenezanga vitu mingi kuuza mpaka weekend, umetengeneza vitu kama za 80,000 uuze hizo 3 days.
Umemix. Mm. Yeah.
Sasa stima inakuja inapotea hiyo labda Friday usiku, na hiyo stima inakuja inakosa kuonekana siku 3.
Mm. Hizo siku tatu tena. Mm.
Nakwambia dadangu utalia.
Mm.
Juu hizo vitu zote zitaharibika, zina
Zina melt.
Umemelt, yeah.
melt. Sasa tena yeah.
Zimeingiana blue, black, zote.
Mm.
Juu hapo unaona hiyo ni orange.
Mm.
Kuna kala ingine ya black, ya chocolate, kuna ya red, kuna ya blue.
Mm.
Sasa unajua ukiziweka kwa freezer mo, so zinakuja zinachanganyikana.
Moja.
Sasa inabidi zote tena, yani yeah, hiyo ni challenge nyingine.
Kabisa, ya hiyo ni challenge mkubwa sana. Mm.
But nayo ni kazi mzuri juu pia wakati wa mapato ukienda kunakuwa tu sawa.
Yeah. Inakuja. So guys, mmesikia challenges ni mingi wana face stima inaweza kuwa juu, boxes zinapotea, stima imepotea ndio hii colors zinamixiana. So Nini, well wishers mkiwa hapo nje bado I think mnahitaji maboxes.
Yeah.
Ukijisikia like unaweza bariki kina Mama Kamacha na Mama Gift hapa na box moja, kula box, at least wasaidie, at least itakuwa poa.
Yeah.
Tutafurahia sana.
So my last question ni like mtu akitaka kujoin hii biashara tuseme, ni nini anaweza fanya ama nini unaweza muadvise ya kujoin hii biashara?
Hii biashara si ngumu. Unaona kama mimi wakati nilipatana na Kamacha, yeye alikuwa anajua kumix hizi vitu, hizi majuice cola, na mimi sikuwa najua. Sasa sana sana tutumie ujuzi wake. Kitu ya pili venye tulianza kuletewa hizi chemical na dada kutoka South Africa, yeye alielezea Kamacha venye tutakuwa tutamix hizi vitu. Unaona? Na yeye venye alienda South Africa alienda akasomea. Na pia pale Kamacha hapa nyumbani wamekuwa wakitengeneza hizi vitu.
Oh. Wanaishi nazo hizo ya.
Kwa hivyo ni mtu alikuwa na uzoefu isipokuwa sasa kila wakati maisha ni digital, inaenda tukitengeneza vitu tofauti.
Yeah, ikichange.
Sasa inafika mahali mpaka hata Kamacha mwenyewe imebidi aende nyumbani pia akafunze mamake kutengeneza za kisasa.
Hizo, yeah.
Yes.
So, alafu tena kitu ingine, hizi haitatengeneza hizi peke yake. Tuko na nini, hebu leta zile cone, Mama Gift.
Oh.
Huwa tunatengeneza, tuko na mashini ya kutengeneza hizi cone.
Ice cream ama ni?
Hizi cone tunafanya kuzitengeneza bado. Tuko na mashini ya kuzitengenezea. Tunajitengenezea hizi cone na tunauza bado kwa wholesale.
Yeah.
Maybe kuna mtu ako huko anataka kuuza ice cream, maybe hajui cone atatoa wapi.
Anataka kununua. Yeah.
Bado unaweza kutuconnect, tunakuzia hizi cone.
Cones.
So tunatengeneza pia ice cream, hii inatumikanga wakati wa ice cream. Bado tuko na mashini ya kusiru pepa za ice pop.
Oh.
Tunatengeneza ice pop zetu wenyewe kuliko kwenda kwa kampuni. So tunanunua tu pepa, tunatengeneza nini, tunakoroga chemical zetu na tunatengeneza nini? Ice pop.
Ice pop, yeah.
So yeah.
Tunaona ni flavor tofauti. Hii kuna hii ni orange,
Yeah.
Mango.
kuna hii ni ukwaju, hii ni kuna mango, kuna hii, kuna lemon, kuna mix hiyo na kuna grapes.
Mango. Lemon. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
So mtu kama uko hapo nje na unataka hii inaitwa ice cone.
Hiyo inaitwanga ice cone. Hii ni ice cone, alafu ndio ile yenye tunawekanga kwa tunawekanga ice cream, yeah.
Yeah. Ice cream, unawekewa ice cream then unakula ikiwa hapo ndani.
Yeah. Yeah.
So watu tumefurahia audience yenu at least kutusikiza. Leo tumekuwa na kina Mama Kamacha na venye niliwaambia bado tutakuwa nao kwa mara mob mara mob, sababu tunataka tugrow pamoja kibiashara. Hata mimi sikuwa naelewa hizi mashini vile zinafanya kazi, lakini kutoka leo at least nimeona kuna inatengeneza hizi zenye ziko na sijui umeita nini?
Yeah.
Kuna yenye iko flat na kuna yenye iko na hizi zimecoil hivi.
Yes.
Yeah.
Kuna huu ni wa kunyonya na kuna wa kulamba.
Na kuna different types.
Alafu yeah.
Yeah.
Alafu tena maybe kuna mtu ako huko nje na angetamani kujua hii kazi. Huwa tunawaambia tuko free kufundisha mtu yote as long as atatupea tu malipo.
Oh, yeah.
Huwa tunafundishanga, tumefundisha wanafunzi by the so far tangu tuingie YouTube tumepata wanafunzi zaidi ya watano na kuna watatu wamefanikiwa, wamefungua biashara.
Yeah. Wow. Zao.
Kuna dada pale ako pale Kitengela amefungua biashara. Kuna mwingine ako pale Ngoliba amefungua biashara, na kuna mwingine Eastleigh pale amefungua nini? Amefungua biashara.
Biashara.
So maybe uko huko unatamani kujua hii kazi, unashindwa utaanzia wapi? Ni vizuri pia ututafute, uchukue namba zetu, utuconnect tu, tuongee, tuelewane, ukuje tukufunze juu ni kazi yenye ambayo utakulia wewe na watoto wako na hata familia yako. Jua ukishajua mtoto wako amejua, mjukuu wako atajua, yani ni kitu
Na si kitu ya kuharibika.
Alafu kuna watu wengi wameandikwa,
ya na sio kitu ya kuharibika.
Yeah.
wanawake wengi hapa mmeandikwa. Pia ni vizuri kuwe na kitu unaweza kujiandika pia wewe. Ukiwa pale kazini unajua tu mwisho wa mwezi kuna mahali pale jioni utapitia uchukue pesa yako, ukutolee chama na uendelee kusonga.
Kuna kakitu huku.
Kuna mwanamke hapa ameolewa, hana kazi, anakaa kwa nyumba analishwa na bwana. Ni vizuri pia wewe ujikakamue venye tulijikakamua kama bwana zetu hapo anajua, lakini baadaye tukakuja kuambia venye kazi ilikuwa kubwa, hii ndio kitu tunafanya. Ni vizuri hata wewe ujitokeze ili uweze kulea watoto. Kesho ya Mungu ijulikanangi. Unaweza kuwa baki mjane kama mimi ama ukuwe divorcee kama Kamacha. Hauwezi jua ya kesho. Kwa hivyo mchangamuke, saa uko na chance. Useme kesho, kesho ya mjinga ifikangi.
Alafu tena kitu kingine, maybe kuna mzazi, kuna mtoto wake alimaliza form 4, ajui mtoto anaenda kumpeleka course gani, na unadharau hii kazi.
Yes.
Wacha nikwambie dada yangu, ndugu yangu, usidharau hii kazi. Huyu mtoto, hii ni college tosha. Hii ni kitu yenye ambao unaweza tuma mtoto hapo hapa afundishwe hiyo kazi na ekuje saidie mtoto wako maisha yake.
Mbeleni.
Ngoja niwaambie, hii ni kitu yenye ambao iko kwa akili na haitawahi toka ndani ya huyu mtoto. So maybe mnangoja zile college kubwa kubwa nini, but mimi ninge advertise mtu maybe Unashindwa mtoto atafanya kitu gani? Ungejaribu pia hii, maybe utakuja kunishukuru baadaye. So hivyo ndio tunafanya.
So guys, mimi I'm the first student. Nitaanza hii masomo. Yeah, mimi nitakuwa mwanafunzi wa kwanza.
Karibu. Utakuja? Sawa, karibu.
Yes, kukuwa na nyinyi. So nimeshukuru guys kukuwa na mimi.
Yeah.
Continue to subscribe to my YouTube channel, continue to like, continue to share, and kindly make sure that notification bell is on. Whenever we upload a video, you are the first one to get notification. So without further ado, we can say bye.
Yeah. Bye bye. We love you.